Yesu ni Bwana, anaokoa Yesu. Nimeona nije tu nikuone usoni, wakati ninasema nikuangalie usoni, maana nimegundua kuna watu wakihubiriwa ukweli wanakasirikaga sana. Lakini leo nasema kama ni gugu ndani ya familia, yamkini kuna watu wanaingia anaolewa kwenye boma. Niseme tangu ameingia kwenye hilo boma lina mafarakano mpaka mwisho, mpaka hao wanasema kuokoka nini sasa kama huyu naye anaendaga kule kanisani yuko hivi, tutaokoka wapi? Kwa nini? Kumbe hiyo ni mjumbe wa shetani amepandwa kwenye ngano. Nuna alafu unakuja. Halo? Halo? Haleluya. Sasa kumbe adui amekupanda, na watu wengi wanatumika hawajui, wanafanya wanavyofanya hawajui. Akiona mama mkwe amekaa vizuri na baba mkwe lazima aingie hapo. Akiona huyu mama huyu na baba huyu wamepatana pamoja lazima aingie hapo. Aanze kusema unajua, nimemkuta mama fulani amesimama, yani ungejua, nimemkuta pale posta amesimama na mwanaume, namna alivyosema, yani analeta chuki kwenye familia, wanaweza kupigana kwenye nyumba, lakini ni kwa sababu gani? Kuna gugu moja liko hapo, mwana wa muovu. Na kama umeingia mwana wa muovu leo, tunakung'oa hiyo roho kwa jina la Yesu. Haleluya! Yesu ni Bwana, anaokoa Yesu. Wako watu wa namna hiyo. Geukia mwenzako muulize, ni wewe? Akishafika tu mahali hapana amani. Kuna watu wengine wakiingia mahali lazima wakimbiwe, kwa sababu ukikaa naye tu lazima akukwaruze. Na wewe mbea, wewe, na ukinionea aibu najua ni wewe. Wewe unayeokota okota maneno, huna kazi ya kufanya nyumbani, unaacha nyumba imechafuka, hata vyombo vya ndani hujaosha, unakimbia kwa mama fulani kwenda kufarakanisha, unakimbia kwenda kusema mambo. Mambo ya ndoa ya wenzako yanakuhusu nini? Ya kwako yamekushinda, ya wenzako unayatakia nini? Halo? Halo? Haleluya. Mara unajua kale kadada kanajifanya fanya sana, haolewi huyo, atazeekea hapo nyumbani, utazeeka mwenyewe. Na hata kama kuna viroho umempandia, ndio maana Mungu ameleta semina hii kwamba kila gugu lililopandwa lazima ling'olewe. Na wewe mbea lazima mbea ing'olewe, na wewe fitina lazima fitina ing'olewe. Halo. Haijalishi bwana, hata kama huyo mtu anaomba asikujalishe, kama anafanya kinyume na anachokila anachokiimba au kukisema au kukihubiri, akifanya kinyume, huyo ni mjumbe wa shetani. Wasio kajidanganya, mimi na kanisa zuri, kanisa la babu na bibi. Sikiliza, sio kila aitaye Bwana Bwana, sio kila aitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme. Halo? Haleluya. Haleluya. Yule afanyaye mapenzi ya Mungu ndiye ambaye ataingia mbinguni. Sasa yamkini wewe ni gugu uliyepandwa mahali, na unasema sasa huyu mchungaji huyu hakuna kutoka hapa mpaka hilo gugu ling'olewe. Maana semina hii imekuja ili usiende jehanamu. Haleluya. Haleluya. Sasa mgeuke mtaka kumuuliza, wewe ni Mbeya? Mwambie kwani umezaliwa Mbeya? Sikiliza mtu wa Mungu, hizi shida zipo, hauwezi kujua mpaka umejua haya ninayosema. Kaangalia vikundi vingi vya maombi vilikufaje. Kuna wajumbe wa shetani ambao adui alishageuza nia zao, wao wanamtumikia shetani, ijapo wanafikiri wanamtumikia Mungu. Anaweza akakuzushia jambo hujapata kujua, hujategemea. Mjumbe wa shetani.
Nini? Ndicho kilichoko ndani yake, ndicho kilichoumbwa ndani yake. Kuna mtu ameokoka, anaweza kusema ameokoka, anampenda Yesu, lakini anawaza hata mtoto wako angempa sumu afya. Wasichana wa ndani wapo hapo? Wapo. Hata msiposema na waona. Mimi nakwambia kuna mabinti wengine mnao kule ndani, lakini ni mapando ya ibilisi ya kuharibu familia. Ombeni Mungu sana mnapotafuta mabinti wa kazi. Unaweza ukaleta gugu, mwana wa muovu katikati ya familia. Binti mmoja, kisa cha kusikitisha sana, alikuwa kwenye nyumba ya familia, akaanza kumfundisha kijana mdogo, mtoto mdogo kabisa, mambo ambayo hakustahili kuyajua, asikiaye na afahamu. Lakini nini? Ni mjumbe. Wale walioangalia kule Uganda, kuna binti ambaye alikuwa anamtesa mtoto mdogo. Nafikiri kuna wengi wamepata kwenye vyombo vya habari, magazeti, wasa. Mtoto yule analishwa, akionekana analishwa haraka haraka sana, akitapika yule mtoto anatupwa chini, anarushwa, alafu anakanyagwa, nikafikiri mbavu zinasagika, yaani anampiga teke. Sasa yule baba alikuwa anaambiwa na majirani kwamba unajua, kila ukitoka huyu binti huwa mtoto analia sana, hatujui anafanyiwa nini. Haya, anakuta mtoto amedhoofu tu, kumbe amepanda gugu katikati ya ngano. Sasa siku hiyo akaweka ile CCTV ya kuchukua matukio, akaacha kompyuta yake on inachukua, akaondoka. Anarudi jioni, anakuja kuangalia, akaona mtoto anavyolishwa kama hafai, kama amejinyea, amechukua kitu nini, ametupa huko. Afu yule mtoto anampiga teke, yani mtoto kumshusha, kumrusha kwenye kochi mpaka chini, mtoto mdogo ameanguka na mgongo, alafu anaenda anamkanyaga, utafikiri tumbo lina. Wengi wameona, wangapi wameonaga hiyo picha? Ilivuma sana. Huyo mtoto tumemweka wapi? Kumbe mjumbe wa Ibilisi ametumwa, amekuja kuangamiza familia, amekuja kuangamiza ukoo wako, amekuja kuangamiza hiyo ndoa. Sikiliza, haijalishi umetumika kwa namna hiyo pia, na uko mahali hapa, wewe umekuwa sababu. Nilikuwa naongea na mtu kwenye ndoa moja, ni mwaka jana, akasema yule baba waliachana na mke wake, yuko hapa mwanangu. Yule binti aliyekuwepo pale alikuwa ni kiongozi wa sifa kanisani, anaimba sifa mahali na anaaminika anaimba, lakini amefarakanisha ile ndoa mpaka mama na baba wakaachana. Sasa yule baba baadaye, yule msichana pia ameshamaliza kazi yake, ameondoka, hata kanisani hayupo. Ndio akaja kusema, lakini mimi sikuwa nimekuchukia mke wangu, sikuwa na shida na wewe, lakini aliyeniambia ni fulani. Kuna wajumbe wameleta maneno. Adui yule mwaga sumu alileta maneno, ambaye ni gugu kwenye familia, ameharibu familia. Familia yote iliyoharibika ikaponywa leo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Anaweza kuinuka. Kuna wajumbe wa shetani bwana. Wakati tunahubiri namna hii na mwingine anatoka pale ni mjumbe wa shetani, anaenda anasema, lakini yule mchungaji, unajua yule sio mtumishi wa Mungu na nini. Sikiliza, usimame kama mjumbe wa shetani, utaaibika mwenyewe na shetani wako. Lakini tutahubiri Injili, hatutapingwa na chochote. Wapo na ninyi mpo wengine hapa, mpo. Najua yule ni Freemason, Na wa Mungu ni yupi? Ni wewe. Kama sio mjumbe wa shetani ni nini? Unajua lile kanisa halifai kabisa. Kanisa la kwako la Yesu. Mwambie mwenzako, wewe umesema watumishi wangapi? Kama wewe sio mjumbe wa shetani, umesema watumishi wangapi? Muulize, umesema watumishi wangapi wewe? Eh? Wangapi? Amekutajia? Lakini umekuwa ukitumika wakati wewe bila kujua kwamba unatumika. Si vizuri sana mtu ambaye anamcha Mungu, anamwogopa Mungu. Hebu ngoja nikuonyeshe. Yesu akasema walio upande wetu hawako kinyume chetu, ila ambao wako kinyume chetu hawako upande wetu. Maana yake kama sisi ni wa baba mmoja, tunamtumikia baba mmoja, hatutapingana. Ila tukipingana, ina maana wewe ni gugu katikati ya ngano. Ila unisikie, akasema yaacheni magugu yakuwe na ngano, ila siku ya mwisho yatang'olewa. Unajua yasije yakang'olewa na ngano, ila siku ya mwisho yatang'olewa, yatatupwa motoni. Wangapi wamejiandaa kwenda motoni? Kumbe wengine walikuwa wanashika mdomo. Unajua kuna mtu amejiandaa hapa. Wangapi wanaenda mbinguni? Je, maisha yako yanafanana na hicho unachofanya au unachosema? Sikia, hata kama ningehubiri hapa, nikahubiri watu wakafunguliwa, wakaponywa, lakini kama mimi ni kikwazo kwenye ufalme wa Mungu, sifanyi sawasawa na mapenzi ya Mungu, haijalishi kuhubiri, wala Mungu hakutambui. Hatambui mchungaji, hatambui mwimbaji, hatambui mwimba kwaya, hatambui mwombaji, anamtambua mtakatifu anayefanya mapenzi yake. Sema amina. Hakusema heri wachungaji wataenda mbinguni, amesema kina nani? Wenye nini? Kwenye familia nyingi pia kuna gugu limepandwa. Walilala nini? Nataka nikuonyeshe usingizi pia. Kuna usingizi wa kiroho. Familia hiyo adui anapokuja, sio lazima aje usiku huo unaojua, lakini anaweza akaja kwenu kukawa usiku hata kama mko mchana. Ndio maana kwenye Warumi 13:11 anasema amka, saa ya kuamka kwenye usingizi imewadia. Hakuna mwombezi kwenye hiyo nyumba, hakuna aliyebeba mzigo wa hiyo familia. Kwa hiyo adui amepita hapo kwa njia hiyo hiyo, kwa baada ya kuona hakuna mtu aliyekuwa na familia, akamnyakua mtu, akamuinua mtu wake pale. Alafu mtu anatumika. Lakini unamwambia mpendwa, hivi wewe umeokoka, mbona unafanya hivi? Anasema nini bwana? Najua kuna watu sura zao hata unaona matendo anafanya, unamuona shetani live. Na kutana na watu tayari alishageuzwa nia. Ndio maana anaweza akawa kanisani, lakini ni kimwili tu, kiroho hayuko kanisani. Alishageuzwa nia. Wanawake, angalia ndoa nyingi zina shida kwa sababu kuna mtu mmoja kwenye ndoa amebadilishwa nia. Mnaelewa ninachosema? Amebadilishwaje nia? Kuna mmoja ambaye ameingiziwa kiburi. Hicho kiburi alichonacho hata shetani haoni ndani. Kiburi. Kuna familia ambazo hawana maelewano kwa sababu tayari nia ilishabadilishwa. Kwa hiyo kuna watu wamebadilishwa tayari hapo, hawako kama watu wa kawaida, walishaondolewa kwenye nia. Moyo ashuhudie watu habari njema, asifarakishe mahali, asiseme yule. Lakini huyo moja kwa moja anajiweka wakfu kwamba ukikaa mahali unasababisha amani mahali, sio utengano.
Unaniacha? Nimekuja nisogeze hizi mic hizi. Nilikuwa natamani nizitoe kabisa.
Lakini pia kuna watu wameporomolewa Bwana, wameingiziwa maneno na wamenajisiwa na maneno, maneno yamewaondoa hata kuomba waombe.
Unajua lazima nikujue unaenda wapi na mimi nije. Kwa ajili ya mwanga. Nimeshtuka ha, huyu
Tangu shetani ameingiza haya maneno kupitia yote aliyopitia, akaingiza haya maneno, tayari uliporomoka hata kuomba.
Ile betri nyingine kule kuchukulia. Iko kule ndani.
Nguvu ya Mungu haiko kwako, lakini ushaporomolewa kwa sababu ya habari mbaya ulizopata. Maandiko yanasema wale wapelelezi wengine walileta habari mbaya, watu wakasononeka, watu wakadhoofu, mpaka Yoshua alipokuja akaleta habari njema, akawatuliza watu. Sikia, ziko habari njema leo ambazo Yesu amekuja ili akubadilishe.
Haleluya, haleluya, haleluya! Inua mikono yako, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako, umesema nami jioni.